Ili wakimaliza kuwapa wachezaji kadi nyekundu watupe na sisi mashabiki.
Mambo vipi mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktan Fancy Reporter, unanipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Hii ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo pia katika mitandao ya kijamii. Niko na shabiki wa Simba, shabiki Lialia Mwakitalima. Kubwa kabisa ni kuzungumzia kuhusiana na mwenendo wa Simba Sports Club, namna ambavyo wanaitazama baada ya michezo mitatu kuweza kukamilika, lakini pia namna gani ambavyo wanatazama wapinzani wake wakubwa katika ubingwa Young African baada ya michezo mitatu kukamilika. Lakini pia tutagusia kuhusiana na sakata ya Selemani Mwalimu, yeye kama shabiki maoni yake ni yapi? Mwakitalima, kwanza heshima yako.
Naam, salama.
Kwema kabisa.
Mimi niko poa kabisa.
Mbona kama una wasiwasi?
Kwa nini tena? Nina wasiwasi na Simba yangu? Hakuna kitu kama hicho.
Bana, tukianzia hapo hapo kwa Simba yako, michezo mitatu umecheza away, umeondoka na alama tatu, umeondoka na alama tatu katika kila mchezo.
Ilikuwa sio rahisi. Unajua Simba anapocheza mikoani inakuwa sio rahisi, sababu katika timu ambazo zinakamiwa nchi hii, Simba Sports Club ndio timu ya kwanza. Kila timu inayocheza na Simba wao wanataka kujiona nao wakubwa kama mnyama Simba. Kwa hiyo Simba anapofanya kitu nchi hii, watu wote macho yao yako wanaangalia, je, mnyama leo anapoteza mechi au mnyama leo inakuwaje? Lakini namshukuru Mungu tumechukua pointi 9 kanda ya Ziwa. Yeah.
Imekuwa ni rekodi sasa, tunaweza tukasema hivyo kwamba Simba ndo klabu ya kwanza kwa msimu huu 2026 27 kukusanya kadi nyekundu tatu mfululizo. Ile rekodi unaizungumzia vipi?
Nadhani huu mfumo waliouleta utatutesa sana, hasa utatutesa sana mashabiki. Ninajiuliza kile kifaa chao ambacho wamekileta wao, sijui bodi ya ligi, sijui TFF, I don't know. Kwa hiyo kile kifaa chao, mchezaji wa Simba akifanya kosa tu chenyewe, je, kinaonyesha red card au ni marefali wenyewe mawazo yao? Kwa sababu kama ni kile kinaonyesha red card, basi hakifai. Hata VAR haijawahi kufanya vitu vya namna hiyo. VAR haijawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa sababu kunapotokea kitu kama kile, nilitegemea kwamba mchezaji anakwenda kuonywa kwa kadi nyekundu au kwa kadi ya njano, au mchezaji anaonywa kwa mdomo, lakini refari anakwenda kuchungulia kile kiboksi, anatoka stretch, anakwenda kutoa kadi nyekundu.
Kwa maana hiyo, Mwakitalima, unazungumza kwamba maamuzi ambayo yametoka kuwapa red card wachezaji wa Simba hayakuwa sahihi.
Hayako sahihi, lakini mimi niwashauri waendelee hivyo, ili wakimaliza kuwapa wachezaji kadi nyekundu watupe na sisi mashabiki.
Wawape na nyie kadi nyekundu.
Na sisi tunahitaji, yaani wakishamaliza kutoa kadi nyekundu kwa wachezaji wote wa Simba, na sisi mashabiki tunataka, Na sisi tunataka
Kwa sababu zipi sasa? Na mchezi uwanjani,
sisi tunafanya lafu
nje ya uwanja.
Na sisi tunasubiri tuje tupewe kadi nyekundu, tafurahi sana.
Sasa ina afya gani sasa? Kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wanapewa red card ni wachezaji muhimu wa Simba, lakini pia mnaenda kucheza michezo migumu mbeleni pale na mnaenda kuwakosa. Hamuoni kama inaweza ikawa sababu yenyewe kudondosha alama mapema na pengine mkawapa ubingwa wa Yanga kirahisi?
Nadhani Simba imesajili wachezaji 40. Kama juzi watu walitegemea fullback wa kushoto, wakamuona mtoto Nasri Chilambo alizima pale, alikuwa anacheza kama wing backs, alikuwa anacheza kama kiungo, lakini ni beki wa pembeni. Kwa hiyo tuna watu sawa, akikosekanika Chilambo watacheza wengine wapo, tuna wachezaji wa kutosha. Nimwambie tu hata Libasse Gueye anaweza akazima beki namba 2.
Hata Libasse
Anazima tu. Kwa nini nakwambia anazima? Simba tuliwahi kuwa na mchezaji anaitwa Nicolas Gian. Alitoka kuwa forward akaja akawa beki. Cheza mpira vizuri. Shiza Kichuya alishawahi kucheza beki Simba. Si unanielewa? Kwa Simba mtu yote. Hata Chama mwenyewe anaweza akaja akazima. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba watulie tu.
Chilambo kipindi anasajiliwa, maneno kwa upande wa pili walikuwa wanasema kwamba mnashindwa kusajili wachezaji ambao wanaanza first 11, mnasajili wachezaji ambao ni chaguo la tatu katika kikosi ambacho wanatoka. Lakini kwa performance ambayo tumeiona, ameonyesha performance kubwa. Unazungumzaje kuhusiana na hii?
Hata kwa Kibabage walisema vivyo. Kwa Kibabage walisema vivyo Kwamba mchezaji sijui sisi tunawasikiliza. Unajua Waswahili wanakuambia kelele za mbu nje ya neti. Mwalimu wetu anajaribu kuwatumia sana vijana. Umemwona Abraham Morris anacheza dakika 80. Anajaribu kuangalia damu changa. Sio, unanielewa? Mwalimu sisi wetu, na ninachomshukuru alijibu juzi kwamba sasa hivi anafanya mazoezi ya wachezaji 9 mpaka 8.
Kwa ajili ya kadi nyekundu.
Kwa hiyo wakiendelea kutupa kadi nyekundu na Simba ikiwa na wachezaji mpungufu ndio inakuwa bora vibaya mno. Zinapigwa pasi pale kwa kwenda mbele, zinapigwa rula mule kwa kwenda mbele. Si umeona pale namba 6 inazimwa pale. Kagoma hujamsikia, yuko benchi hajacheza. Simba kubwa
Pengine huyu Chilambo amejitutumua kumuonyesha mwalimu kwamba nina kitu ama ndio uwezo wake?
ndio uwezo wake, hajajitutumua. Chilambo ndio uwezo wake, kamueleza, kamuonyesha mwalimu kitu alichonacho akilini mwake, mwilini kwake na kwenye mguu wake, na mwalimu naona amekubaliana na anajua kwamba ninapopata shida ya fullback wa kushoto tamtumia Chilambo. Kapombe anarudi, sawa, Kapombe anarudi. Hizo kadi nyekundu sio kwamba mtu anapewa kadi nyekundu kwamba atakaa nje miezi 6, 7, 8. Ni mechi 3 tu anarudi barabarani. Naamini wakina Anthony Mligo watarudi, kina Duchu watarudi, watarudi wote.
Sawa. Ibrahim Doumbia, striker tegemezi wa klabu ya Simba Sports Club, mechi tatu hajapata goli lolote. Unazungumza vipi?
Sawa, lakini mechi 3, lakini ukumbuke tuko Kagame alifunga.
Sio kwenye ligi sasa.
Mbona kwenye ligi huko sawa? Kuna mtu amemleta hapa na mbwembwe jana ndio kafunga.
Ana magoli mawili lakini.
Sawa. Atafunga tu Doumbia. Doumbia tunaye, tunatamba naye.
Bado mna matumaini na Doumbia?
Na pesa iko benki. Doumbia tunaye, tunatamba naye na pesa iko benki.
Doumbia atafunga, unaamini?
Atafunga tu. Tena anakwenda kufunga mashindano ya kimataifa.
Doumbia.
Anakwenda kufunga Malawi. Mwalimu akimpa nafasi tu Malawi pale anaweka. Pale Lilongwe utakuwepo ndani ya Bingu Stadium.
Kwa hiyo watu wamvumilie Doumbia.
Sio kumvumilia. Doumbia tunaye na atatupia tu. Wasubiri wawe wapole tu, wasio na haraka, waache kelele. Shida kitu ambacho kinaniumiza mimi katika nafsi yangu, ninaumia sana kwenye moyo wangu.
Kipi hicho?
Sisi mashabiki wa Simba, yani sijui tumekuwa vipi, kama tumelogwa. Yani natamani hata ningewaita watumishi wakubwa wa nchi hii, Kwani Musa, Bulldozer Mwamposa, nikamleta hata mzee wa upako, wakaja wakatuwekea mikono mashabiki wa Simba, kwa sababu nadhani sijui wamerogwa na nani. Wao wamekuwa wa kwanza kuisema timu yao vibaya, wa kwanza kuwasema wachezaji wao vibaya, sijui wa kwanza wao kuwasema viongozi wetu vibaya, yani kila kitu. Sielewi wametumwa na nani, sielewi nani aliyowaloga. Shida kubwa ya sisi mashabiki wa Simba, uchawa umekuwa too much. Kuna watu wamekuja hapa kwenye Simba hii hata jezi ya Vunja Bei hawajavaa. Umenielewa?
Wameanzia kwa Sunderland.
Wamekuja kuvaa jezi ya Sunderland. Basi wamekuwa na kelele na nyinyi waandishi hamuwaonyi. Kwa sababu kama juzi nimekuwa nimekaa nyumbani, nilikuwa naangalia marudio ya mwezi wa 12, 2/22. Tunacheza Simba na Tanzania Prisons. Prison anakufa goli 6-1. Katika ile Azam TV wakazumu baadhi ya mashabiki zaidi ya 90%. Sikuwaona wachawa hata mmoja anashangilia mle. Sikumuona hawa waliopo watoto wa juzi hawa. Sijamuona hata mmoja. Nikahisi kwamba niwatafute, niwaambie ile mechi ya Tanzania Prison na Simba wanitajie kikosi kilichocheza. Hakuna hata chawa mmoja ataniambia habari. Matokeo yake watagoogle, wataingia humu ndani. AI zinawapoteza sana. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Simba, ifike kipindi wale upande wa pili wangepata mashabiki kama sisi, hey, tungeomba po. Tungeomba po. Lakini wale upande wa pili wana mashabiki wanaopenda Walipiwe nauli, walipiwe safari. Mashabiki wa Simba hivi ninavyokuambia, ndani ya siku mbili gari ya kwenda Ndola, ya kwenda Lilongwe imetangazwa nauli 200,000. Leo nakwambia gari imejaa. Simba wana plani wa kukodi gari zingine, gari imejaa. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba, ifike kipindi tujaribu kuipenda timu yetu. Timu yetu tu haipendwi na vilabu vingine, timu yetu tu haipendwi na watu wengine. Bado sisi wenyewe tena tunaenda kuto kuipenda timu yetu. Hebu tujaribu kuweka gadi kwenye timu yetu, tujaribu kukipenda tulicho nacho.
Lakini wengine wanataja kwamba katiba mpya ikipatikana pengine haya yote yatatamatika.
Hiyo katiba mpya wanaoidai hawa wengine, hawa wanaokuja juzi, wana kadi za wanachama? Kadi wanazo? Au wanapiga kelele tu katiba katiba, alafu hata kwenye mikutano? Na mimi ndio maana nawaambia, unapopiga kelele wewe kama unajiona chao, basi tukutane hata mikoani huko tunakopambania timu. Sio timu ikishinda wewe basi wewe umekuja Meja Isamuhyo, umekuja uwanja wa Mkapa Uhuru, umekwenda KMC, unaanza kupiga kelele kwenye media. Hebu ajaribu kuja huko tunakopambana huko mikoani huko. Juzi nimeona wamekuja kuja Singida, lakini kwa za chini ya carpet walilipiwa nauli.
Kwa hiyo unavyotazama kuna umuhimu wa katiba mpya kwa sasa?
Hata ikija katiba mpya leo, sio kwamba itaanza kutumika leo hii hii.